Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kila mmoja ameweza kutia komenti yake hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti video hapa akiwa anafurahi, anasema kuna habari nzito ambayo kaipata na soon anaenda kuiachia. Sasa watu wanajiuliza kwamba hiyo habari ni ipi? Ni connection ni nini? Mbona haifahamiki? Ambako Mange Kimambi bwana akaposti hiyo video bwana, nadhani tuiangalie hapo.
Na bonge la story la kuwapa. Mambo ni moto, sijui hata naanzia wapi. Subirini kwanza, yani ni moto.
Yakaja akasema ngoja ni comment haraka kabla yule dada anaye comment anaunganisha madanga haja comment. Kwa sababu kwamba yani Mange Kimambi ni kitoto fulani hivi cha kuruka ruka nacho ghetto unakipiga bakola. Huyu akaja akasema pia kwamba cha mkunjo mwanetu. Huyu akaja akasema pia kwamba limwage tu hilo ya habari. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mungu aliumba dunia na maajabu yake ndo haya sasa. Mwingine pia akaja akasema, mwingine akaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba kamekuwa kabibi. Mwingine akaja akasema pia kwamba nachukia katuni, nakuchukia katuni wewe. Kumbe skeleton nikajua mtu. Pia akaja akasema kwamba kwa hiyo twende hapuni au vipi dada wa taifa? Pia akaja akasema kumekucha. Kwa sababu kwamba hii miguu bwana, ukiichana na kiwembe damu haitoki kabisa. Anasema kwamba mikavu hiyo balaa. So huyu hapa anasema kwamba bwana miguu ya Mange Kimambi ukiichana kuna uwezekano damu isitoke kwa sababu ni mikavu balaa. Yeye akaja akasema kwamba huyu ndo anafanya taifa lisimame. Anasema kwamba endapo akitaka kwamba bwana Mange Kimambi ndo anafanya taifa lisimame endapo akitaka. Kwa sababu kwamba kigauni kama cha dando wa taifa kipo dukani kwetu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Asante Azam TV kwa kupandisha gharama za kifurushi. Wateja wenu waelewe gharama za maisha zimepanda, sio gharama za uendeshaji zipande. Kwamba sio gharama za uendeshaji zipande. Anasema kwamba watalazimika kuangalia propaganda za serikali na ume. Yakaja akasema pia kwamba chuma cha Mjerumani hiki hapa, tunazeka, tunamwacha. By the way, huyu hapa anasema kwamba asante Azam TV kwa kupandisha gharama za vifurushi. Wateja wenu waelewe gharama za maisha zimepanda, lazima gharama za uendeshaji zipande ili walazimike kuangalia propaganda za serikali na umbea. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi mimi siwezi kukonda hivyo. Au mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba by the way huyu hapa ametukana kidogo. Huyu akaja akasema we missed you bwana Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba da hii nguvu huwa unaitoa wapi Mange? Maana nimetafuta pa kupiga fimbo sipaoni. Huyu akaja akasema pia kwamba du tupe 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 huo umbea. Kwa sababu kwamba kumbe bado upo. Kwa sababu kwamba kitendo cha hiki kiberiti tu, kwamba kitendo cha hiki kiberiti tu kusema hivyo watu hawana amani kabisa. Anasema ni sio wanasiasa, sio mastaa, kila mmoja hana amani. Eti kitendo cha kiberiti, Mange Kimambi wanamfananisha na kiberiti. Eti kitendo cha hiki kiberiti kusema hivyo basi watu hawana amani kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba kila posti ya Mange Kimambi umelike, unapenda umbea sana wewe Chuga Boy. Akamtagi hapa jamaa yake kwa sababu kwamba mashine ya umbea. Huyu akaja akasema pia kwamba watu wenye hapo tuna enjoy umbea sana. Akasema pia kwamba unanichukuliaje? Mimi napenda umbea sana. Ana maana gani huyo? Akaja akasema sema dada wewe ni mwembamba mno, yani ni balaa. Akaja akasema pia kwamba du Mange Kimambi upo kama jini. Akaja akasema tena jini kiswiswi. Akaja akasema kwamba tupe habari waliotangulia wapo, kwamba waliotenguliwa wako wapi? Akaja akasema pia kwamba yani katubwaga hamna habari yoyote Mange Kimambi hatupi kabisa habari. Kwa sababu kwamba ndio anakuja na chai ya maziwa yenye viungo vya kutosha, andaa kitafunwa tu.
Anasema kwamba hakukubwaga, anasubiri kwamba anasubiri ahadithiwe. Yakasema pia kwamba mshangazi mwembamba huu hapa. Yakasema pia kwamba nishangaika sana kulipia hapo hadi nimechoka. Okay. Yakasema pia kwamba eti best yako kwa sasa kwamba mimba iko wapi? Sasa waliosema kwamba mimba iko wapi sasa waliosema wambea. Mwingine pia akaja akasema chuma cha Mjerumani hiki hapa jamani, tunazeka tunamuacha yuko vile vile. Akaja akasema pia kwamba huyo mgomba muongo au mnara wa umeme. Ana maana gani huyo? Huyo akaja akasema pia kwamba hivi huyu akosi ukimwi kweli? Yakaja akasema ila ushamba ni mzigo sana. Anasema kwamba wenye ukimwi wote sasa hivi wamenona. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba kama mshikaki vile. Yakaja akasema tena mshikaki na wa mia mia. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi kina akili kweli hiki? Huyu akaja akasema sababu umepaniki nini? Huyu akaja akasema kwamba tatizo unaweza ukacomment kumbe jambo linakuhusu wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba so huyu hapa anasema eti unaweza ukacomment kumbe jambo linakuhusu wewe. Kwa hivyo ni bora tu ukanyamaza ukakaa kimya. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba nimecheka sana dada. Kwa sababu kwamba si hapo sasa, kwa sababu kwamba dada Feti, kwa sababu kwamba ndio kajikute wewe ndio kwamba ndio kajikute wewe ndio umechafua hali ya hewa. Yakaja akasema da, mimi siwezi kukonda hivyo kisa nipate mzungu. Kama ni mzungu mwenyewe Mwenyezi Mungu kaniandikia basi atanipata na kitambi changu. Anasema dada, umepungua sana, ni vile tu umri umeenda. Anasema kwamba ni vile tu umri unaenda, lakini umechukiza mno tofauti na zamani. Kwa sababu kwamba hivyo wazungu wanapenda wembamba sana. Yakaja akasema tuko pamoja ndugu yangu, yani unakonda hadi unakuwa kama marehemu unatembea anayetembea. Yakaja pia kwamba usicheke, kapungua sana jamani, hiyo mikono sasa jamani ni kama skeleton.